Okay, good morning, guys. Good morning, everyone. We are from Medi Primary School. We came here for cleanness, environmental cleanness. So we just aimed to come and help the people of this market to do cleanness so that we can make the environment clean and motivate others so that they can do the same. Okay, I'll be involving my pupils on this issue. We are going to discuss. They have to give out their opinions, why are they here, what they have learned, and so on. So, welcome. Are you okay? You tell the people why, or can you tell people why are you here?
Name is Naomi Saidi. I am in class 6 at Medi Pre and Primary School. We are here to make a fish market to be clean. Thank you.
Here to make the fish market clean. What is important? What is the importance of making the fish market clean? What is the importance of making the fish market clean? Kennedy?
Medium Pre and Primary School. The importance of making the fish market environment clean is to save life of fish.
To save the life of fish. And the importance of coming to the fish market for cleanness is to save the lives of fish. And the other importance
Is Faith Eric Masawe. My school name is Medi English Pre and Primary School. I am grade 3. To make people to love to come the market and to buy fish and to come other people to come to see other way that they are taking fish, they are fishing on the water or looking for water that come, or looking for fish and enjoy the sea. Thank you.
Okay.
My name is Fadhili Salum Namwambe. I am a head teacher of Medi English Medium Pre and Primary School. So I'm here to explain a little bit about our school. Our school was established in 1997 under the non-government organization called MEDI, which is Mtwara Economic Development Initiative. And today we are here at this fish market with a student which are the members of Health and Environmental Club, so as to clean a fish, to clean Mtwara fish market. So students performed well the cleanliness and they enjoyed it as a part of the lesson in their subject, especially science and social studies about the environment and cleaning their environment. So they enjoyed it. As we can see, they tried to answer the questions which asked by their teachers. And I would like to take this opportunity to convince and advise other parents to bring their children to Medi Pre and Primary School so that they can learn more about life skills. We are not learning only theory, but we are doing also practical, so as to make them to understand the life beyond the class or outside their classes. So this is an opportunity for your baby and children to join our school so that they can learn other life skills apart from their classes.
Kwa majina anaitwa Abu Muhammad Abdallah, Mheshimiwa Diwani kata ya Shangani, Manispaa ya Mtwara Mikindani. Moja ni wapongeze wanafunzi hawa wa shule ya English Media ya Medi na walimu wao na uongozi wao kwa ujumla kwa kuchagua kufanya usafi katika pwani yetu hii, unasema feri hapo kuna soko la samaki la Shangani, soko ambalo linalisha almost 70% ya wakazi wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Moja, kwanza naaminika hizi shule za English Media wenyewe hawafanyi chochote kile.
Lakini leo wamefanya mafunzo kwa vitendo wao wenyewe, wamesafisha feri yote hii, kusafisha wenyewe, nadhani na nyie mmewaona. Niwapongeze vijana wangu, hongereni sana. Lakini la pili, nitoe rai kwa shule zingine ambazo kata ya Shangani na hata zile ambazo katika kata ya Shangani kujitoa kufanya mafunzo kwa vitendo. Hii siku ambayo vijana wameifanya hii leo, watasimulia kwenye maisha yao kwamba bahari huwaga inachafuka hivi, inatakiwa isafishwe hivi. Lakini wangekuwa tu wanasoma theory peke yake ingekuwa ni shida. Lakini wamefanya usafi na wenyewe wameenjoy mazingira, si ndio eh? Wameenjoy mazingira ya bahari.
Mimi naitwa Mwinyi Mzaina, ni mwenyekiti wa soko la samaki la Feri hapa Mtwara. Binafsi niwapongeze uongozi wa shule hii ya Medi kwa jambo kubwa ambalo wamelifanya. Kwa maana niseme tu kwamba wameunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi nchi na dunia kwa ujumla tunapambana kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa yako sawa sawa. Kwa hiyo wao wameliona hilo, wamekuja kufanya usafi katika fukwe yetu hii ya soko la samaki la Feri. Usafi umefanyika. Kwa hiyo binafsi nawapongeza sana kwa jambo kubwa ambalo wamelifanya, lakini hili soko la samaki ni soko la chakula, kwa maana usafi lazima utaanza hapa. Mwanzoni wakati nazungumza nilizungumza kwamba hapa pana wafanyabiashara wengi wapatao 826 ambao wako hapa, lakini pia kuna mwingiliano wa watu, population ya watu kwa siku 2600. Lakini samaki ambao tunauza hapa wananunuliwa na wafanyabiashara mbalimbali kutoka mawilayani. Ni samaki ambao wanatembea mkoa mzima. Kwa maana tunahakikisha kwamba lazima usafi uzingatiwe,